Na anastahili kupata mali ya marehemu mume wake. Alikuja ofisini kwangu huyu mama akanionyesha nyaraka aliyovamia ni wakili. Yule wakili kwa sababu ya sheria zake akakutana na mimi, nimesoma zaidi yake, akamshtaki afisa wangu ambaye nilimtuma kwenda kutekeleza, kwenda kuvunja. Simama mshtakiwa, simama dada afisa. Huyo dada, huyu wakili ambaye analalamikiwa alimshtaki huyu dada, nikaenda kumtoa kwa dhamana Kirumba polisi. Nilimtuma mimi, nikamwambia basi niwekeni mimi ndani kwa sababu mimi ndiye nilimtuma. Tukamchukulia dhamana akatoka. Kesi mahakama ya mwanzo ilikwenda akashinda, hakuwa na hatia yoyote, amekata rufaa. Mheshimiwa Waziri, nikwambie, nimeelekeza sasa hivi pakavunjwe tena kwa maelezo leo.
Na tulishavunja mara ya kwanza, akaenda mahakamani, tunaenda kuvunja tena.
Kavunje.
Labda wewe cheti chako cha uandishi wa habari, kitambulisho chako cha uandishi wa habari. Hizo picha pia pembeni. Tokeni huko na nyinyi, kaeni kule. Kaa pembeni, sogea huko, kazi inaendelea.
Naweza nikaibana zaidi basi. Yaani naweza nikaibana zaidi ya hapo. Kusudi utulize wewe.
Toka, sogea.
Ah, njoni huko hivi.
Oya, sogea.
Nani ana shida?
Achana naye. Twende.
Tunatoka juu mbinguni. Na kweli haishii hapa.
Twende.
Kwa sababu nimewaambia hapa watumishi wenzangu, tusitoe haki kwa kuangalia hali ya mtu, tunaangalia haki ya mtu. Kwa kuwa mkurugenzi umenithibitishia kwamba mama ana haki, basi nakuelekeza mkurugenzi wangu, kamishna, kasimamieni hili. Sio swala la kwenda kuanzisha vikao. Huyu akilalamika aje kwa naibu waziri na sio kwa mtu mwingine.
Anaitwa Joseph Mugabe. Ni kweli ni mwenye eneo, na nashtuka na hili swala la kubomoa leo, akafuta kwa siku 90 zile ofa. Alipokuja yule dada alinyofoa nyaraka karibu zote kwenye faili. Mimi nimeenda nimeuziwa kipindi hiko, nimeenda tukakagua na kuta nyaraka zingine hazipo. Afisa ambaye siwezi kumtaja, nikuja naye hadi hapa. Akaangalia nyaraka zote za kule, akaangalia na za huko, akasema hii ishaelekezwa. Na maelekezo yameanzia kwa waziri, yakaja hapa. Nyaraka zote hadi mkoani na wapi zipo. Wao wanafikiri hatuna. Baada ya kunibomolea mwaka jana, nilimshtaki kweli mtoto wake kwa sababu alikuja kubomoa personal, alikuja kubomoa kama ofisi. Nikamshtaki personal. Kumshtaki akawa kesi ipo mahakama ya wilaya inaendelea rufaa. Sasa ninachotaka kusema, wanajua kuna mgogoro na niliwaandikia barua mimi baada ya kuja kunibomolea mara ya kwanza. Wanajua kuna mgogoro. Wamekuja kwa mwenyekiti wa mtaa wapewe hati, imeshindikana. Amekataa, anasema mimi nawafahamu kina fulani hao mliowafunga pingu.
Mimi naitwa Rose Ngereza Cheche, naishi Samiro. Hiki kiwanja ni cha kwetu mimi na mume wangu, tulipata kutoka halmashauri tukiwa tumepewa na ofisi ya mkuu wa mkoa toka mwaka 1998. Mwaka 2016 tuliomba kibali cha ujenzi ili tuanze ujenzi, lakini wakati ndio tumeanza tukapata barua kutoka mahakamani SAMAS kwamba tufike mahakamani. Mume wangu akaenda mahakamani, tukakuta kuna bwana mmoja anaitwa Elias Nicolaus amefungua kesi. Kwa hiyo kesi ikaenda akiwa ana mwanasheria Joseph Mugabe. Kesi imeenda mpaka mwaka 2022 mwezi wa 6, amri ikatolewa Kwamba kwa maombi ya Joseph Mugabe kwamba ile mahakama haina miguu ya kusimamia ile kesi, kwa hiyo anaomba shauri liondolewe kupelekwa mahakama kuu. Kwa hiyo shauri likaondolewa kwenye ile mahakama. Wakati huo mume wangu alishafariki na mimi ndio nikawa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo nikasubiria kwamba tupate labda samasi nyingine ya kwenda mahakamani. Fikia mwaka jana 2023 nikaona kimya, nikaamua kuomba tena kibali cha ujenzi kwa sababu halmashauri waliniambia kwamba kile kibali cha kwanza kimeisha muda wake. Wakati nasubiria, baadaye nikapata simu kutoka halmashauri kwamba niende, kuna barua yangu. Nikaenda, nilivyofika nikapewa barua iliyokuwa na niomba mimi niwakilishe vibali vya ujenzi na kibali cha ujenzi.
Jina langu naitwa Masunga M Pandachalo, ni mtendaji kata hii ya Kiseke. Mgogoro huu niliupokea ofisini kwangu mwaka 2023, mwaka jana, ambapo Rosemary Ngereza alikuwa analalamika kwamba eneo lake limevamiwa. Kwa hiyo mimi kwa hatua za awali nilisikiliza upande wake, lakini tayari alikuwa ameshalifikisha ofisi ya mkurugenzi. Kwa sababu ilikuwa limeshahama tayari, mkurugenzi aliandika barua kuja kata ikitaka muhusika aliyekuwa anafanya maendelezo hapa asitishe, abomoe mpaka atakapofuata taratibu. Mara ya kwanza baada ya kutotii, mkurugenzi aliagiza idara ya mipango miji waje wafanyaje, wabomoe, swala ambalo lilitekelezwa, lakini mtu aliyekuwa anafanya maendelezo alienda kushtaki. Alivyoshtaki, alimshtaki afisa aliyekuja kusimamia, jambo ambalo lilienda liliisha, na hivi majuzi tumeona tena pameanza kuendelezwa, na ndipo tukaagizwa kumwandikia barua, na hapo ndipo baada ya siku kupita, leo ndo limekuja kutekelezwa zoezi la kuja kubomoa baada ya huyu Rose kufika katika kliniki ya ardhi ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kifupi ni hivyo, tulipo hapa tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri kumrudishia Bi Rose eneo lake.